Basi pole. Pole. Pole basi. Basi tulia. Wangu. Yaje. Tulia basi. Pole, mimi najua unaumia. Fanya hivyo.
Chakula misili umeniathiri, sitafakari kwangu shughuri halisi shwari, sisemi kwako wenda moyoni mwako, baby I love you, sioni kwako.
CHAMTUNGI ndugu yangu, unajua mpaka sasa hivi nipo njia panda kuhusiana na mazingira ya shemeji yako pale nyumbani. Yaani yapata sasa hivi mwaka mmoja na miezi miwili, lakini hakuna dalili yoyote, sio dalili ya uchungu, sio hali ya kuonekana kwamba atajifungua hivi karibuni. Dhahiri shahiri inaonyesha kabisa kwamba ndani yake kuna matatizo, na mimi binafsi manake sielewi. Na maana bwana nije kwako ndugu yangu, huenda ukanishauri jambo, au kama unaweza kunisaidia, unisaidie kwa lolote lile, ili mambo yaende kwa mazuri kwa mke wangu.
Rubanza, nisikilize vizuri.
Naam.
Mimi naitwa Chamtungi kama ulivyoniita, na siri ya mtungi ajuae kata ni mimi hapa. Usilolijua sawa na usiku wa kiza. Mimi nalijua swala lako, lakini hakikisha kitu kimoja, tatizo aliko kwa mkeo, kwa yule shemeji hana tatizo kabisa. Tatizo lipo kwako wewe.
Mimi?
Siku ambayo wewe umempa mimba mkeo yule shemeji, kuna mtu ulilala naye kimahusiano.
Samani kaka, samani.
Bila samani.
Mambo?
Poa.
Mzima?
Yeah.
Samani, mimi ni mgeni kwenye hichi kijiji. Ni mkazi wa Dar es Salaam. Ila nimefikia hapo guest Chicago. Si unaijua?
Chicago naifahamu. Ila sema shida yako kwa sababu na haraka sana.
Nimekupenda tu ghafla. Usiku wa leo tutaweza kutukawa pamoja?
Mimi?
Ndio wewe.
Hivi dada wewe una akili timamu kweli?
Kwa nini tena tusifikie huko?
Hebu niache kwanza wewe. Mbona haujiheshimu wewe dada? Eh? Unaanzaje kumpenda mwanaume ndo aliyakuwa mara kwanza unakutana naye? Lakini kama haitoshi, wewe unajuaje kama sisi wengine tuna maradhi ya kulisi? Ngoja nikwambie kitu kimoja dadangu. Kwa hili kwangu mimi haiwezekani. Sikufahamu au nifahamu, achana na mimi, mbwa wewe. Ha? Ndio. Ni yule binti.
Sawa. Hilo ndiyo tatizo. Sasa nisikilize vizuri.
Nisikilize basi kwanza.
Hebu niache.
Kweli nisikilize mpenzi wangu, sawa?
Nikusikilize kitu gani?
Vitu vingine ni vitu vya kuongea mamangu.
Steni, wewe ni wa kunifanyia hivyo? Kosa langu kukupenda, si ndio? Unakosa nini wewe mwanaume? Unakosa nini?
Ina maana siku hizi hatuaminiani, si ndio?
Ulichokifanya ni niamini nini? Niamini nini?
Sijafanya mimi. Mbona unashindwa kunielewa mpenzi wangu? Aya, tunawapa faida majirani ndo nini sasa?
Ah, hujafanya wewe, kafanya nani na wakati chumba ni cha kwako na unakaa wewe mwenyewe?
Mimi nimekwambia kila kitu. Kwamba chumba linazima rafiki yangu Dimeka. Eh? Unajua kabisa fika Dimeka ana mke. Kwa alinazima, alikuwa na mchepuko wake. Ndio hivyo mara moja waka.
Aha.
Sasa mimi unavyoniambia hivyo, unanijua kabisa fika mke wangu kwamba mimi siwezi kukusaliti wewe.
Mimi nalifahamu hilo. Kwa sasa msaada upo kwangu, inawajibika kufanya hivyo, lakini kwa masharti.
Sawa.
Sharti lenyewe liko hivi: fanya ufanyavyo, ni lazima apatikane yule binti, ndipo tatizo lako litakwisha. Pasipo hilo tatizo litabaki.
Sawa. Sawa, mimi nimekuelewa. Naomba niondoke.
Nashukuru kwa kunielewa. Fanya upesi.
Sawa.
Kama penzi umeniweza, sema baby upo wapi? Tanga kwetu ndo muweza, Moro Samaki samaki vimacho legeza, sema nikushike wapi?
Unajua kiasi gani mimi nakupenda mpenzi wangu. Nakuaje na ujasiri wa kumchukua mwanamke mwingine kumuingiza humu ndani? Basi kuna vitu vingine tazama hata kwa macho yako. Mimi macho yangu yanaweza kukusaliti wewe? Mbona unashindwa kunielewa mke wangu?
Unajitahidi sana kujitetea. Kanya niko ndani ya mageto. Kwa sasa hivi chumba chako kimekuwa guest. Kila mtu anakuazima, si ndio?
Kila mtu nani zaidi ya D? Mbona unashindwa kunielewa? Ile kondomu ameitumia yeye.
Nisikilize, nisikilize. Sitaki kusikia chochote. Hivi unakosa nini wewe mwanaume? Unakosa nini?
Unanijia kila kitu.
Sasa kwa nini unifanyie vitu kama hivi? Au mimi kosa langu mimi kukupenda wewe, si ndio?
Najua kama unanipenda, hata mimi pia nakupenda sana mpenzi wangu. Lakini basi jaribu kunisikiliza hata kidogo. Mimi sijafanya mama yangu, sijafanya mimi. Ah, nisemeje? Jamani majirani, sijafanya.
Kama penzi umeniweza, sema baby upo wapi? Tanga kwetu ndo muweza, Moro samaki samaki, vimacho legeza, sema nikushike wapi? Baby unaniweza, madanga tena sitaki.
Basi pole. Pole. Pole basi. Tulia, basi tulia. Mungu wangu. Yaje. Tulia basi. Basi. Pole, mimi najua unaumia. Fanya hivyo.
Usipostaajabu ya Musa utastaajabu ya Firauni. Kumbe yule dada alikuwa ni jini. Hapa sasa ndo napata picha. Naona kabisa mwisho wangu unaenda kuwa mbaya. Sasa
We Rujaina. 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 Jamani, mani majirani msaada!
ni mwaka mmoja sasa na miezi miwili tangia nikutane naye kimwili yule dada, na sijakutana naye tena. Hivi unafikiri mimi nitakutana naye wapi? Mungu wangu nisaidie.
Wewe dada, wewe. Ha?
Unapokea simu jamani?
Halo.
Halo. Rubanza, mbona utokei jamani?
Nakuja, nakuja. Niko njiani nakuja.
Hivi unajua hali ya mkeo huku nyumbani, yani ameanguka ghafla.
Kaanguka?
Sielewi, sijui amekufa, sijui amefanya, sielewi.
Sawa, nakuja. Nakuja sasa hivi.
Kama penzi umeniweza, sema baby upo wapi? Tanga kwetu ndo muweza, Moro samaki samaki, vimacho legeza, sema nikushike wapi? Baby unaniweza, madanga.
We Queen. We Queen. Sasa unapita bila kunisalimia dada yako. Eh? Ana watoto wa siku hizi bwana.